Bambo alipatikana bao pekee la Simba. Kumkosa Bernard Morrison mchezo unaokuja, hii ina maana gani kwenye kikosi, kwa maana ya Simba yenyewe rhythm yake mpaka sasa hivi, mtu ambaye amechangia mabao 8 kwenye kikosi kwenye michuano ya CAF mpaka hivi sasa?
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri kwenye fact ya namba, takwimu zake zinambeba, ndo mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Simba msimu huu kwenye michuano ya CAF. Lakini Bernard Morrison mara nyingi kwenye mechi za away huwa afanyagi vizuri. Simaanishi kwamba na hii kukosekana kwake is not a big deal, hapana, haiwezi kuwa is not a big deal. Lakini rekodi zake tunamuona mara nyingi anakuwa hawe na ile performance nzuri. Nakumbuka msimu huu mechi ambayo ameperform away ni moja tu dhidi ya Gendarmerie. Tena kaenda kuperform kwenye tukio la goli. Goli ambalo limepigwa kona na Shomari akaenda kufunga kwa kichwa. Lakini the rest amekuwa hana kiwango kizuri sana anapokuwa away. Na huu ni mchezo wa away pia. Lakini Bernard Morrison pengine angewafaa Simba katika mazingira tofauti. Kwenye huo mchezo naamini ndo kitu ambacho kinaenda kutokea ndo hiko. Simba muda mwingi watakuwa katika nusu yao. Sawa? Ni ngumu sana kupishana na Orlando wakiwa Orlando Stadium. Ngumu sana.
Lakini muda huu unahitaji mtu ambaye ikipatikana nafasi anaweza kuitumia. Bernard Morrison ni mtu sahihi ambaye endapo itatokea nafasi katika mchezo wa marejeano angeweza kuitumia.
Sasa ndo nilikuwa naenda huko kwa maana kwamba nimesema kwamba ni ngumu kupishana na Orlando wakiwa nyumbani. Lakini mnahitaji mtu ambaye kwanza ana kasi, lakini anaweza kutengeneza hatari katika robo tatu ya mwisho. Kwa Simba, mtu ambaye anaweza kuifanya hiyo kazi, Pape Ousmane Sakho anaweza kufanya, Peter Banda anaweza kufanya, lakini Bernard Morrison anaweza kufanya zaidi. Umeelewa? Yaani ni mchezaji ambaye mnakamtumia kwenye objective hiyo kwamba bwana wewe simama wide. Wala ina haja kushuka chini kuja kukaba nini, simama wide. Sisi tukiblock mpira, Bernard yuko wapi yule? Tunakuwekea mpira mrefu. Una kasi, una uwezo wa kusogea eneo la mwisho ukatengeneza hatari, tukapata set piece, labda free kick ama mpira ya kona ama mkoja penalty, wakanufaika nayo. Kwa hiyo kumkosa Bernard Morrison kwa mazingira ya matumizi yake ni pigo, lakini kwa takwimu zake sio pigo, kwa sababu hana kiwango kizuri kwenye mechi za ugenini. Lakini inategemea hiyo siku atakuwa vipi, maana wakati mwingine shujaa anaibuka from nowhere. Yaani uamini Bernard Morrison pengine angeenda Afrika Kusini ndo angekuwa mechi yake ya kwanza kushine pengine kuliko zote za away. Hiyo nayo imo. Lakini bado ana Pape Ousmane Sakho, wana Peter Banda. Banda sifikirii kama anaweza kuanza, sifikirii. Pape Ousmane Sakho anaweza kuanza kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko solid, ana uwezo wa kuondoka na timu, ana uwezo wa kufunga mabao, ana uwezo wa kusababisha hatari katika final third, wakanufaika Simba.
Bwana, tumalizie sasa, nini ambacho unakiona kikosi cha Simba hichi mchezo wa marejeano, nini kifanyike kwa mwalimu Pablo kama ungevaa viatu vya Pablo, kwa aina kikosi ulicho nacho, kwa aina mchezo ulivyo, matumaini wana Simba kwenda kufuzu nusu fainali michuano ya Confederation kwa msimu huu, wewe ndio kocha Pablo, unakufanya kitu gani kwenye ardhi ya Madiba?
Wala sio mechi ya Pablo. Nakumbuka mwaka 2003 niko mdogo kweli kweli, nilikuwa nasikiliza kwenye redio mwaka 2003 hawa wa Simba. Kilichobadilika hapa ni kikosi tu. Waliofunga Zamalek hapa. Zamalek ni bingwa msimu uliopita Champions League, akafungwa hapa 1-0. Nakumbuka goli lilikuwa la Emmanuel Gabriel. Yeah, hapa bao 1-0. Mechi ya pili wakaenda Cairo, Simba akafungwa yeye goli 1-0, wakaenda kwenye mikwaju ya penalty, Simba wakashinda kwa mikwaju ya penalty, wakarudi hapa kama mashujaa, wamewavua Zamalek. Wakati ule kila mmoja alikuwa anaamini kwa basi shughuli imeisha. Yaani hapa Simba akashinda moja, shughuli imeisha, lakini wakaenda kubadilisha upepo. Kuelekea katika hiyo mechi nitakwambia kitu, lakini kabla sijakwambia kitu nataka nikulinkie kitu, nikuunganishie kitu. Samuel Eto'o Fils ni mwezi uliopita kwenye michuano ya Qualify for the World Cup kutoka Afrika, Kameruni wakiwa nyumbani, ilikuwa Douala Japoma wako nyumbani dhidi ya Algeria. Kameruni wakapoteza bao 1-0 wakiwa nyumbani. Matumaini yakaanza kuwa hafifu. Alichokifanya Samuel Eto'o Fils, akamwambia Rigobert Song kwamba hii mechi mbinu ni kitu ambacho kinafuata baadaye. Kwanza kuandaa wachezaji kisaikolojia, kutengeneza hamasa kwa wachezaji, kutengeneza ari kwa wachezaji, tuwatengeneza hawa wachezaji. Miongoni mwa vitu ambavyo alivitumia pamoja na wachezaji wa zamani wa Kameruni kwa maana ya malegend, Ambao walicheza Kameruni mwaka 1990 katika fainali za Italia za kombe la dunia. Kina Roger Milla wale. Aliwatumia wale kuongea na wachezaji kwamba jamani, hili jambo linawezekana. Sisi tulienda World Cup, uzuri wa World Cup kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Hii mechi ilimpita nyinyi, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Sisi mpaka leo ni kizazi kinachokumbukwa, yaani ndio kizazi ambacho kinakumbukwa Kameruni ya maana kweli kweli mwaka 90, ikiwa ni klabu, I mean, ikiwa ni taifa la kwanza kutoka Afrika katika fainali za kombe la dunia kucheza robo fainali, wakatolewa na England katika hiyo hatua ya robo fainali, England akina Gary Lineker. Wale wachezaji ma legend waliwatengeneza wale wachezaji ambao wa sasa wakaenda Algiers, akina Karl Toko Ekambi, wakina Nicolas Ngamaleu, wakina Samuel Omgweti, Davis Epassy Mboka, wakapindua matokeo, Kameruni wakaenda. Umeelewa eh? Wale wachezaji niliokuambia mara ya kwanza nitakuunganishia wa Simba mwaka 2003 unaweza kutumika pia kama sehemu ya kuambia hawa kwamba sisi mwaka 2003 tulienda Cairo. Unakujua Cairo, Sheikh?
Cairo.
Umewahi kufika?
Kwenye ramani ndugu.
Ah, kwenye ramani. Fuatilia hata YouTube. Fuatilia. Unaenda kucheza na Ahli ama Zamalek Cairo. Bro, ukitoka unaweka kumbukumbu pale. Yaani unaweka kumbukumbu kwamba da nimetoka, kuna pengine ukatengenezewa kikumbukumbu chako, ndo kumbukumbu ambayo imetengenezewa na mashabiki wa Zamalek juu ya Simba, hawawezi kusahau. Wametolewa na Simba ambayo ilikuwa inaonekana timu dhalili kutoka East Africa huko. Unajua watu wengi wanachukua East Africa kama dhaifu, yes.
Hamna mpira.
Timu imetoka East Africa imekuja kumtoa Zamalek ambaye ni bingwa last season, sio kitu kidogo. Kwa hiyo wale wachezaji ndo hao wakina Othman Machupa, sio? Wakina Juma Kaseja, akina Emmanuel Gabriel, akina nafikiri na Ulimboka Mwakingwe, sio? Hawa akina nimemzungumzia Emmanuel Gabriel ndo anakaa nao sasa, wakina Ramadhan Waso, Boniface Pawassa, Suleiman Matola Veron, sio? Yuko pale kwenye benchi, mnakaa nao wale wachezaji. Of course wengine wapo kwenye maisha mengine sehemu nyingine, wakina Said Swedi nini washakuwa na majukumu mengine, lakini unaweza mkakaa nao wale wachezaji kwamba jamani, hii mechi inawezekana hivi na hivi na hivi na hivi. Yani unawaambia wachezaji jitoeni. Yani ngoma, yani nyimbo kubwa ambayo itaimbwa na viongozi wa Simba kwa sasa hivi ni wachezaji kajitoeni mia ya mia uwanjani, kamwageni jasho, kamwageni jasho, kamwageni jasho uwanjani Orlando Stadium. Alafu mbinu zinafuata baadaye. Kwanza wachezaji wawe na ari, wawe na hamasa, umeelewa? Kama watatengenezewa hata bonus, ahadi, wana sikilizeni, mkishinda hapa ndio wanaofanya hizo klabu nyingine huko maeneo mbalimbali wanafanya hivyo bwana, mkishinda hapa kuna milioni 500 ile pale yenu nyinyi wachezaji mnagawana. Unajua Simba kufika semi final ni hatua kubwa sana, sio? Wakifika semi final inawezekana ikawa ndo njia pengine ya kuingia hatua inayofuata kwa maana ya finali. Wakifika finali Simba wamejitangaza pakubwa sana, yani tutaliita the big brand Simba for Africa, sababu sasa hivi Simba inatajwa kuwa ni klabu bora Afrika. Of course wanaonekana kuwa wamechallenge sasa hivi. Unajua Sub-Sahara ni huku chini ya jangwa la Sahara, klabu nyingi hazifikagi hatua za mbali kwenye mechi za kimataifa. Tumezoea kuona klabu za Northern Africa huko zikifika huku, ambazo zilikuja hapa miaka hivi karibuni, ndo hawa wamekuja. Primeiro de Agosto ya Angola imeshapotea sasa hivi, at least kuna Petro amekuja kuchukua nafasi yao. Masandawana na Mamelodi Sundowns 2016 ndo mabingwa wa mwisho kutoka Sub-Sahara na Champions League, na wenyewe wako bora msimu huu. TP Mazembe wako bora pia, wanaendeleza of course kwenye Champions League kama hawana maajabu mengi, kwa sababu miaka hivi karibuni hawajaipata finali. Mara ya mwisho walicheza tu nusu finali misimu miwili iliyopita baada ya kuwatoa Simba hapa katika robo finali. Nyuma hapo wamekuwa wakistruggle, lakini wamekuwa wakifanya vizuri kwenye Confederation. Kwa hiyo bado ni timu kubwa. Kaizer last season imecheza finali. Sasa Simba na yeye anaimbwa kwamba ni good challenger kama ilivyo kwa Horoya ya Guinea. Hawa ni good challengers kutoka Sub-Saharan. Wana challenges sasa hivi. But wana challenge ila inaonekana kuna hatua tu ndo nafikia hapo habari imeisha. Wanataka kuwaona hizi timu zikifikia hatua za mbali. Nakumbuka misimu minne nyuma kama sikosei, Primeiro de Agosto wame struggle makundi robo, makundi robo, wakapiga moja mpaka semi final, wakatolewa na Ahali. Hey, wanatolewa ni mechi fulani hivi ilikuwa utata utata, lakini wakatolewa hivyo wakawa wametoka. Lakini Sasa hivi hawapo, ila kama angekuwa anaendelea na consistency tungesema Primeiro aliwahi kufika semi ya sio ndo Simba ifikia hatua sasa isiwe robo finali, robo finali ambayo inaonekana kama ni standard ambayo tayari wamesha set kwamba Simba kufika robo finali, unajua miaka 5 kufika robo finali tatu ni mwanamume kweli kweli. Kwa hiyo Simba tayari amesha set standard kwamba yeye ni mtu wa robo finali, haijalishi iwe Champions League iwe Confederation, nusu finali tayari wameshaifika. Sasa namna gani ambavyo wanafika semi, maana yake unajua mpaka kuchukua ubingwa au kucheza fainali sio process ya mwaka mmoja, miaka 2, inahitaji muda. Kwa hiyo pengine Simba msimu huu kama watajitahidi kufika semi final, trust me bro, mentality itabadilika. Yaani msimu ujao wakishiriki tena iwe Champions League iwe Confederation, mentality inabadilika kwamba quarter final sisi tumeshawahi kupita. Yaani tulishakutana na mpinzani quarter final tukapita, tukaenda semi final, sio? Inaweza wajenga hiyo mentality ikawasaidia kama walivyojenga mentality ya group stage. Walikuwa wanahitaji kwanza tu kupita ili nyingine zisije kuwasumbua, na kweli tukaona, of course kuna nyakati walianguka, lakini kwenye mazingira tunaamini ya kudharau wapinzani. Ule msimu ambao umetolewa na UD Songo ilikuwa wamejiaminishia kwamba tayari wameshamaliza kama ilivyotokea msimu huu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Yes, lakini naamini kwamba Simba wakifika semi final msimu huu inakuwa mentality na wajenga next season wanaweza wakafika tena nusu finali wakiwa wanaamini kwamba tuna uwezo wa kufanya hii biashara tumeshaifanya last season, na kama Mungu atawajalia kufika finali kabisa, hapo itakuwa shughuli. Pengine msimu ujao tukaona tena semi, hata kama hawatafika finali, tukaona semi. Hizi hatua wao wanacheza hizi hatua kwamba semi final, semi au final.